Ya national government. Sasa wewe hawezi kuwa unaenda kule bungeni kusema yes sir, yes sir kwa rais kwa kila kitu. Na hatuwezi kuwa na wabunge ambao sasa wanaenda ushuru unaongezwa Finance Bill 2023 wanasema yes sir. Ushuru unaongezwa Finance Bill 2024 wanasema yes sir. Bei ya mafuta imeenda juu sababu ya ushuru. Walidouble VAT. Nikiwa katika serikali ya Uhuru, sisi tulikuwa tumekataa. Kulikuwa na push ku double VAT. Bwana Kasongo alipoingia siku ya kwanza akadouble VAT kwa mafuta kutoka 8%, sababu ilikuwa 8% peke yake, hadi 16%. Hapo ndio unaona sasa bei ya mafuta imepanda. Wewe ukisema unainua bodaboda na unapandisha bei ya mafuta, inamaanisha unapunguza mapato ya yule bodaboda. Ukisema unainua mama mboga, mama mboga kufikisha bidhaa yake pale lazima atumie bodaboda, atumie matatu, na hiyo mafuta ikipanda, vile vile gharama ya maisha inapanda na mapato ya yule mama mboga yanapungua na yule bodaboda. So hayo ndio baadhi ya mambo tunasema yule ambaye mnamchagua kwenda kuwakilisha lazima au mwakilishi wenu apeleke ujumbe wenu. Lakini shida kubwa tumekuwa nayo ni kwamba wabunge wengi wamewekwa kwa mfuko, wanapewa pesa kidogo, wanaitwa State House na wanaambiwa hii finance bill mupitishe bila hata kutoa koma ama full stop. That is what happened. That is why tunahitaji kiongozi kama Panyako, kiongozi ambaye hawezi nunuliwa, kiongozi ambaye ana msimamo, kiongozi ambaye ana maadili na anaweza face William Ruto amwambie no. Panyako alikuwa supporter wa Ruto. Walipoingia Ruto akaanza kufanya mambo mengine, mambo haya ya ushuru, mambo Panyako ni mtetezi wa nursing union, he's a unionist, na akaanza kuona vile wanadhulumu watu wake. Akiwa mtetezi akaanza kuambia Bwana Ruto, no, the country is going in the wrong direction, na akasema no to Ruto na ushuru wake, akakataa mambo ya Zakayo, akafanya nini? Akajiondoa. Alikuwa very senior katika UDA, alikuwa vice chairperson. Yeye kusurrender hiyo position na ajitoe na aje kwenye upinzani. It takes conviction over convenience, ile ambayo angekuwa anaendelea kupata marupurupu na minofu ya kuwa karibu na rais. So what I'm saying about Bwana Panyako, naamini watu wa Malava wanamjua. Nikimwona Panyako ananikumbusha sana rafiki yangu Soita Shitanda. Shitanda alikuwa mtu mjasiri sana. Tena Shitanda alikuwa mtu shujaa, akikataa kitu. Nakumbuka wakipigania Butali. Kuna wale ambao walikuwa hata serikalini wakati huo walikuwa wanapinga mambo ya Butali. Yeye na Khalwale walichukua msimamo wakapigana na serikali hadi hii Butali ikaja. So we need mtetezi, na nikiona Panyako naona ule ujasiri wa Soita Shitanda ndani yake, ile hekima, fearlessness, because he's already a unionist, mtetezi. Huyu ndio mtu ataenda kutetea mambo ya SHA, sababu shida kubwa, na nashukuru maaskofu wetu jana wametoa taarifa kusema ya kwamba Ruto is presiding over a sick nation, sababu yale yametendeka kwa sekta ya afya is a mess. SHA is not working, na lazima tuwe na mtu anaweza enda ambie Bwana Ruto, sitaki pesa yako, nataka haki kwa watu wangu. SHA is not working, kama hii haifanyi turudi NHIF. Na Panyako ana tayari huo usemi, sababu amekuwa kwa health sector. Kama kuna mtu anaelewa mambo ya SHA na anaweza tetea watu ni Panyako. Hapa Kakamega kuna ushahidi wa kutosha SHA haifanyi. Hospitali ya St. Mary's Mumias, hii hospitali imekuwa Kakamega hii karibu miaka 100, tangu wakati wa serikali ya mkoloni, serikali ya Jomo Kenyatta, serikali ya Moi 24 years, serikali ya Kibaki na Uhuru. Hospitali ya St. Mary's haijawahi anguka. Baada ya miaka 100 inafika mambo siku za Kasongo na mambo yake ya sha, she, shi, shu, shu, hospitali hiyo imeanguka bwana. It tells you vile Moi alikuwa anasema siasa mbaya, maisha mbaya, lakini vile vile sera mbaya, maisha mbaya. Na sio tu SHA. Mimi nimekuwa waziri wa katika serikali ya Uhuru, nilikuwa waziri katika serikali ya Kibaki. Kibaki akitoa sera nzuri ya free primary education inaleta usawa kwa taifa. Uwe mtoto umezaliwa, mtoto wa tajiri ama maskini, muko na equal opportunities to realize your God-given potential kupitia elimu, because education is the ultimate equalizer.
Wewe ukinyimwa nafasi sababu ya umaskini wa wazazi wako, na hiyo fees, hadi sasa fees iko inaenda juu, tamu ijayo fees itakuwa juu, capitation ndio hiyo imepunguzwa. Tukiwa na Uhuru ilikuwa 22,000, sasa imekuja 50, nasikia sasa inashuka mpaka 12. Huu mzigo wote unarudia wazazi. Wazazi wasiokuwa na uwezo, watoto wao watakosa kuwa na nafasi kupata elimu na tulia za God given. Hizi sera zote mbovu ndio tunasema Ruto must be a one term, because it's a term of failed policies kwa health sector, mambo ya SHA, kwa education sector, mambo ya hii higher education, new university funding model, CBC, mambo haya yote yamefail. Na ukifail kwa mambo ya afya, ufail kwa mambo ya elimu, hizi sekta mbili they are critical. Ukija kwa uchumi, mambo yake ya bottom up, Rutonomics has failed. Ukiuliza mtu yeyote sasa, miaka 3 ya Ruto baada ya bottom up kuanza, ana hiyo sera yao ya better. Better means bottom up economic transformation agenda. Ask anyone in Kenya, is your life better? Uwe mwalimu, uwe muuguzi, hata uwe polisi, hao wanakuwa wanatupiga tear gas. Unajua wanatuchapa tear gas, lakini wanasema mtutetee bwana, mtutetee. Polisi kwa mara ya kwanza anaambiwa alipwe NSSF, anakatwa, hajawahi katwa. Mwanajeshi kwa mara ya kwanza ananyimwa lunch na William Ruto. Unaambiwa pay as you eat. Na hawa jamaa ndio wanaenda kupigania na magaidi kule Somalia, Kismayu. They are risking our lives for us. How do you tell mwanajeshi lazima ulipe lunch? Ile lunch amekuwa anakula bure miaka hii yote. So there is a problem. Sera mbovu hizi zimefanya maisha kuwa magumu. Tulikuwa na linda mama. Mama wote tunawalinda kwa usawa. Uwe mke wa polisi, bodaboda, mwalimu, muuguzi, ukienda kuzaa unazaa bure na nchi yako inakulinda na wewe na mtoto wako. You give birth in dignity. The indignity that is there now, vile Ruto alitoa Linda Mama, tumeona mahospitali mama wameweka ni mahabusu, wametekwa nyara sababu hawana pesa ya kulipa hospitalini baada ya kuzaa. What indignity is this, Bwana Ruto? Na huko unasema oh, hatuna pesa ya hii, hatuna pesa ya capitation, oh, hatuna pesa ya hata macounties zinakaa miezi 4 bila kulipa wafanyikazi wao, lakini uko na pesa ya kuja hapa na ndege kila siku, natuma Faruku hapa ati kununua wakabarasi kupigia kura. Na barabara ile ulikuwa umesema utaunda hii ya Malava kwenda Samisi, miaka 3 hujaunda. Umesikia Seth Panyako anakuja, umekimbia hapa na tractor, unaanza kusema okay, tunaanza kuunda barabara sasa. Ile kutoka Malava kwenda Ikoli ile kwama. Sasa umesikia oh, tarehe 27 watu wameanza kusema Seth Panyako, unakimbia kusema oh, nitamalizia barabara sasa. Jana ako Ukambani, oh, hii barabara tumekuwa Ukambani, barabara zote tulianzisha na Uhuru zimekwama. Ile inatoka Kitui kwenda Kibwezi imekwama miaka 3. Damu zile tulikuwa tunajenga kule kwake, mimi nikiwa waziri wa maji nilianzisha damu kubwa sana. Tangu Uhuru aondoke, damu hiyo imekwama, pesa hajaweka. Jana nenda anaambia Wakamba, oh, ile damu Wamalwa alianzisha, sasa mimi nakuja kumaliza. Miaka 3 haujafanya chochote hapa Western, haujafanya kule Eastern. Kule Mlima Kenya, all Mau Mau roads, dual carriageway kutoka Kenol ukielekea kule Sagana. Pale Uhuru aliwachia dual carriageway, not a kilometer more Ruto amejenga. Hapa kwetu alituahidi wewe Musalia, wewe ta 30%. Kilomita 1000 ya lami hapa. Nimetembea hapa Malava nikichapa kampeni, kama kuna constituency na barabara mbovu, wao Wakabarasi wanaumia. Lakini sasa anataka sababu ya hii kura wiki mbili, mnipe ndio mwe serikalini ndio mpate maendeleo. Leo naambia Wakabarasi, ni haki yenu kupata lami, ni haki yenu kupata matibabu, ni haki yenu kupata shule nzuri, elimu. Mnalipa ushuru kama Wakenya wengine, lakini sio haki yenu kuendelea kumsupport rais ambaye ni muongo, ametudanganya, rais ambaye sera zake zimeumiza kwa afya, kwa elimu, rais ambaye pia amekiuka haki za kibinadamu. Majenzi wale aliua kwenda tu protest ukiwa na baba, mambo ya Azimio, aliua vijana 75. Mwaka jana vijana wakajitokeza, finance bill ile imeleta mambo ya SHA, mambo ya housing levy ambayo imepunguza income, disposable income ya watu wote.
Watu wote sasa wamekuwa fukara kabisa. Pay slip, mtu akiangalia haamini, ushuru unashinda mapato yake. Ifika pale wanaanza kusema si basi mchukue mishahara yetu mtuachie ushuru. So that is where we've gotten, but we are saying enough is enough. Watu wetu, mna nafasi nzuri tarehe 27. Ukiangalia zile kura zinaendelea in advanced democracies, mature democracies kama America, nafasi nzuri ya kuonyesha ama kuadhibu serikali, an arrogant government kama hii, a deceitful government kama hii, ni through the by-elections. Kule America zinaitwa midterm elections. Kama unajua serikali haijafanya vizuri, angalia midterm. Hapo ndio voters wanakuja kuadhibu hiyo serikali. Tarehe 27 tuna nafasi nzuri sana kwanza kuadhibu hii serikali ya uongo, hii serikali ya uuaji, serikali ya Zakayo na ushuru wake. Chukua kura yako and say no to government ambayo itaonyesha one term inaenda ku happen na ianzie hapa Malava. Na mtu asikwambia ati ukiwa kwa upinzani uweze pata maendeleo. Huyu mbunge ambaye amekufa akichaguliwa hakuwa kwenye serikali, Malulu Injendi. He was elected from the opposition. Soita Shitanda rafiki yangu alikuwa Ford Kenya na Wamalwa kijana, alikuwa elected from the opposition. Mtu asikudanganye eti ati Malava hapa tuna historia tu ya kuwa kwa serikali. No, most the greatest MPs hapa have been elected from the opposition into government, and whether you're in government or not, una haki ya kupata maendeleo. Hapa Kakamega, one of the top performing MPs, by the way, is PK Salasya. Ukiangalia ranking ya MPs wote, utumizi wa CDF vizuri, Salasya hayuko kwa serikali, ako kwa upinzani. But in spite of that, ukiangalia maendeleo yaliyo Mumias East, if you compare to some of the constituencies that wanasema wako serikalini, he's doing very well. So sitaki niseme kuliko hapo. Mine is to plead na watu wetu, Ruto and his failed regime na failed policies zake ni one term, iwe mlimani, iwe pwani, iwe Ukambani. Naomba sana watu wa Western msiachwe nyuma katika vuguvugu hili la one term ambalo litaleta mageuzi, tuweze kutoa mambo ya SHA, turudishe NHIF ambayo itakuwa inafanya kazi vyema, tuweze kutoa hii mambo ya housing levy ambayo sisi kama Uhuru Kenyatta tulikuwa tunajenga nyumba bila kutoza watu ushuru. And we had a policy under the Big Four agenda. Housing was a pillar. Lakini si lazima mzigo huu uwekewe wewe mwalimu, na wewe mwalimu umechukua loan yako bado unalipa hiyo, alafu tena on top of your mortgage unaenda unakatwa housing levy, na hiyo nyumba hautawahi ipata hapa Kakamega. Huu mzigo day one. Na mimi nimesema why I would be very happy Malava tukishinda kama upinzani, itanipa nafasi nzuri sasa pale kwenye meza ya United Opposition tukitafuta our flag bearer. Mimi as the presidential candidate wa DAP Kenya, nikienda pale nitaenda na nguvu nikisema matokeo ya 27 tuangalie sasa. Western tumeonyesha we can beat William Ruto. We are strong enough as DAP Kenya. And hii ticket ikipeanwa kwa Wamalwa na DAP Kenya, huyu jamaa asubuhi kiti iko tu hapa Kipkaren, tunavuka tu mto Kipkaren hapa tunaingia Sugoi na kuleta kiti nyumbani. So tafadhali, uchaguzi wa 2027 watu wa Malava, vandu ve Malava niye muli na mundekeresi mbasaba uchaguzi bulaba bwa kihistoria, ikhurumikhile nafasi ino inya yafungule kumulyango kwe bwami bwe wa Kenya khuchebulia. So msiichukulie kama kura ya kawaida, ni kura ya kihistoria. Tuweze kuungana, tuweze kumpeleka Bwana Panyako aende atutetee. Twahitaji sauti ambayo ikiongea bungeni, bunge la Kenya linatetemeka, vile Soita Shitanda alikuwa mbunge wa Malava.
Maswali mawili kabla nilete msikilizaji tuzungumze na yeye kwa haraka tu. Party leader, swali la kwanza ni kuhusiana kwamba wengi wanaangalia kwamba uchaguzi umekaribia, ground mmeingia, kampeni mnaendeleza, mmepiga, mnaendeleza kuuza sera. Wengi wanajiuliza, wanasema kwamba fine, vile mmesema kulingana na tafiti za kwenyu kwamba Panyako iko mbele, lakini muhimu wanaangalia kwamba kuna hii dhana kwamba kura zitaibwa. Kama chama cha DAP United Opposition katika uchaguzi wa Kisa Mashariki hapa Malava, Kabuchai, Mmejipanga kivipi katika mambo na vote protection? Maanake hapo ndio muhimu ambapo naweza sema kwamba unajua huku ni upande wa serikali, ninyi ni upinzani. Je, mmejipanga kivipi kuhakikisha kwamba mnalinda kura zenu?
Asante sana.
Swali la kwanza. La pili niunganishe pamoja, ujibu yote pamoja tukimalizia, alafu nilete msikilizaji. Swali la pili kuhusiana na resources. Je, kama party leader ni vipi unahakikisha kwamba unasikia pale, unasikia pesa inamwagwa? Je, huku DAP hakunyeshi mvua ya pesa, kumekauka vipi?
Nafikiri nikubaliane nawe ya kwamba ule utafiti wa kisayansi ambao umefanywa nasi kama United Opposition waonyesha watu wengi Malava wameamua wanataka Seth Panyako awe mbunge wao. Vile nimesema karibu asilimia 58. Wale ambao wanasema ni Ndakwa wako karibu asilimia 38. So kwa hivyo pale William Ruto ako, zile ndege mnaona zinakuja Malava, tayari wamejua uamuzi wa Wakabras, watu wa Malava wanataka Panyako awe mbunge wao. Na hata ukiangalia uchaguzi uliopita, tayari walikuwa wameonyesha ishara ya kwamba walitaka Panyako awe mbunge wao, sababu walimpa zaidi ya kura 20,000. Yeye ndiye alimfuatia mbunge marehemu Malulu Injendi. Malulu Injendi alipata kura 22,000. Panyako akimfuatia na over 20,000, meaning alishindwa na kura less than 2,000. So hiyo tayari ni ishara tosha ya kwamba tayari watu wa Malava wana imani na yule Panyako ambaye alikuwa nambari 2, na vile nambari 1 Malulu Injendi ameondoka, wengi wangependa awe nambari 1, na ninawaomba ya kwamba wamshike mkono. Haijalishi ni pesa ngapi William Ruto atamwaga hapa, haijalishi ni ndege ngapi Farouk atakuja nazo hapa Malava. Mimi najua Wakabras sana, nilikuwa nasoita Mkabras akishaamua ameamua. Na tena Mkabras ni mtu mwerevu sana. Nasikia Ruto anatembea hapa anasema, oh, hawa watu hawana akili, oh, hawa watu hawana agenda. Na halio mundu mukesi buri ali Mkabras. Na halio mundu mukesi ni aina manyamu sema hawa soita shitani. Anakuangalia tu, pesa unamwaga atakula tu, lakini yale ameamua moyoni mwake atafanya, na huwezi ukamshurutisha. So hii mambo ambao wanasema, oh, sijui watakuja waibe kura, sijui wataleta sijui nini to intimidate hawa watu wa Malava. Watu wa Malava sio watu rahisi vile wanaofikiria. Na leo nataka niwaambie, kitabu cha Mungu kinasema muendelee kuwa na mioyo mizuri. Though be as gentle as doves, be as wise as serpents. Yaani muendelee kuwa na kimioyo kimilainga kiliusi, lakini muve vakesi ngavana vendemu, mwe werevu kama watoto wa nyoka. Pesa hizi ambazo wanamwaga Farouk kila siku anamwaga hapa ni pesa zenu ambazo zimechukuliwa kwenu. Mambo ya SHA, mambo ya housing, ni pesa zenu wamechukua kwenu. Mmeumia miaka 3 na huyu Zakayo na ushuru wake. Wewe kama mtu amekuumiza ama ameiba mbuzi yako, uende hapa Matete sokoni na chief apate hiyo mbuzi. Sema, hii mbuzi ilikuwa imeibiwa ni ya nani? Utaenda kuambia wewe mwizi asanti? Hapana. Wewe unachukua mbuzi yako na kurudi nyumbani na mbuzi yako. So hizi pesa mnarudishiwa ni zile mmeibiwa. Na hawa watu sio tu mambo ya ushuru wanaibia hapo, mambo ya e-citizen, hizi mambo wameleta kwa kila kitu wanaleta, wanawaibia Wakenya. E-citizen shilingi 50 kwa kila transaction wanaweka kwa mfuko yao. Hii mambo yote wameleta ni ya wizi wizi, na wameanza tena kupora zile national assets kama Western hapa. Western tumekuwa na viwanda vya sukari, na ukiangalia kutoka hapa Nzoia uje hapa Mumias, uende Muhoroni, uende Miwani hadi Soni kule Migori, unapata ya kwamba shamba ambazo ziko kwa factories hizi ni ancestral land, lakini with each factory we have over 100,000 acres ambazo Bwana Ruto amenyakua na marafiki zake Wahindi kwa miaka 30 wanaenda kutumia hii, na sidhani after 30 years haya mashamba Ruto hatakuwa hapa. Mashamba haya hayatarudishiwa watu wa Bungoma ama watu wa Kakamega ama watu wa Kisumu. Yameenda. Ni wizi wa mchana. Jana wamepitisha ile bill privatization ambayo wanataka watumie sasa kunyakua mali ya umma. Hao watu wanafikiria mali ya umma ni ya kuuma tu, wanauma na kwenda nayo.
Na hii ndio tunasema tukiruhusu hawa watu na huu wizi wao na ufisadi ambao unaendelea, na baba askofu jana wameongea juu ya huu ufisadi unaonekana wazi sasa. Hii nchi will not survive another term ya huu wizi na corruption. So ndio sababu nasema kuanzia Malava kwenda Mbeere kwenda Magarini kule Pwani, Kilifi, tupeane signal moja ya kwamba Wakenya wamesema Bwana Ruto na ushuru wako na wizi wako na mauaji ni one term, muende. We want a new government. We want a new Kenya. We want to restore the dignity of the payslip. Na mimi nimesema nikitunukiwa nafasi, heshima ya kuwa the flag bearer and to be the sixth president of the Republic of Kenya, executive order number 1 ni kuscrap hii housing levy. Hapo ndio wanaundia pesa simiti yote. Ukiona Ruto anatafuta shamba kila pahali, oh, nataka eka 20 hapa niweke affordable housing hapa Kakamega. Ameenda Bungoma, shamba imekuwa set aside kwa mambo ya health center, amechukua shamba hiyo affordable housing. Simiti yote inayojenga affordable housing ni yake na partner wake mwingine anaitwa Devki. Chuma zote zinatengezwa kwa hizi so ni pesa. Affordable housing is an avenue for serious corruption, na hii pesa yote ndio inamwagwa hapa. Wanafikiria muumie miaka 3, lakini hii mwaka moja imebaki, tuwapembeleze na pesa mnirudishe. Mkisharudisha huyu bwana Kasongo mwaka wa pili ambao hahitaji kura zenu, mtalilia kwa choo.
Msikilizaji, kuna mengi ambayo tumezungumza na party leader wa chama cha DAP Kenya, Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Ni saa 2 na dakika 44 16 kabla ya kuweza kutimu mwendo wa saa 3 asubuhi. Ni wakati wa kuweza kusikia kutoka kwako msikilizaji. Naona kwamba tayari laini ya simu inanionyesha kwamba mko standby, mko tayari kabisa. Naomba tutumie 0733 25 2820, 0733 252820, 0733 252820. Ukipiga simu msikilizaji, nipe jina lako, uliko, eneo bunge lako na kaunti yako, kisha uliza swali lako moja kwa moja kwa party leader wa chama cha DAP Kenya. Tuanze na simu ya kwanza hapa. Good morning 102.2 FM. Hello.
Halo Sajida,
Yes, habari ya asubuhi.
salama kabisa.
Nashukuru. Sauti ya nani ukiwa pande gani?
Huyu mimi naitwa Emmanuel kutoka Nyayo Season, Kakamega County, Lurambi constituency.
Yes.
Kabla tu hata sijauliza swali, ningependa kuambia Mheshimiwa Eugene Wamalwa, kusema ukweli, mimi tangu niingie kujua mambo ya siasa, hakuna mwanasiasa napenda kama huyu jamaa. Namaanisha kwa sababu gani? Eugene Wamalwa kwanza ni mtu msomi, na ule usomi anaonyesha kwa vitendo. Eugene Wamalwa amepewa token kadhaa wakiwa na Mheshimiwa nani Uhuru Kenyatta, mpaka amekuja amefanya ilikuwa Moi, si Moi ama Kibaki na Uhuru hivyo. Sijaisikia story yote mambo na scandal ama corruption cases, hapana. Ni mtu anajielewa na ni mtu na msimamo. Swali langu ni ile ama advice yangu ni hii. Juzi tumeona gazeti wanasema yeye anatafutwa na mtu anaitwa Kalonzo Musyoka. Ningependa tu kwa advice hao watu wawili, tukiangalia opposition vizuri, wale watu ambao wako na msimamo na wale watu wako na mwelekeo na viongozi wawili, Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa. Na ndio sababu Mheshimiwa President William Samoei Ruto hizi lala usingizi, hawa watu wamekuwa ni kama threat kwao. Mimi naomba hivi wakae chini, yaani wasikuwe ni kama watu kwa tapatapa, kwa sababu kuna hii jina Mheshimiwa Kalonzo Musyoka amekuwa akiitwa watermelon, ni kwa sababu ya kutokosa msimamo. This time around wakae chini na ukuwe na msimamo. Jambo la pili, ningependa kuadvise watu wa Malava. Mimi si mtu wa Malava, mimi ni mtu wa Lurambi. Tunatafuta yule kiongozi mkomavu, yule mtu ako na experience, na hakuna mtu mwingine, ni huyu jamaa anaita Seth Panyako. David Ndakwa bado, unajua uongozi pia unaangalia wewe mchini tofauti, president tofauti, government tofauti. Yule mtu anaweza hii kiti vizuri na huu uongozi na kuhakikisha ukweli ni Mheshimiwa Seth Panyako. So mkaaji wa Malava wakae chini wafikiria sana, kama ni hii pesa wanamwagia, sio kule pesa alafu achukue mtu ako na maturity, yule mtu ako na ukomavu, yule mtu anaweza sukuma Malava iende mbele, kama Mheshimiwa Peter Kitanda, kama Mheshimiwa the former MP amekufa juzi Malulu Injendi. Malava inahitaji mtu mkomavu, kwa sababu Malava constituency ni kubwa sana, inahitaji yule mtu na ukomavu kabisa, yule mtu ako na experience anajua anaweza namna gani Malava. Mwisho kabisa, na nimalizie, ningependa tu kuuliza Mheshimiwa Eugene Wamalwa, tuambiane ukweli bana, siasa lazima uwe na pesa. Je, hao vile wanakaa wako financial muscle vizuri? Kwa sababu unaona hii speed yenye Mheshimiwa Ruto anawapeleka nayo ni kwa sababu ya pesa. Sasa wakae chini na watueleze vizuri Wako na ile pesa wanaweza propel mpaka 2027. Na unajua by election is determined kuanza kura 2027. Sasa nijibu hiyo, sina mengi, lakini mwanasiasa napenda kutoka chini ya roho yangu. Asante sana.
Asante sana Emmanuel Wanyayotizon kule Lurambi, nashukuru sana. Good morning 102.2 Lubao FM. Hello.
Halo, Radio Lubao.
Yes, habari ya asubuhi.
Mzuri sana Jawan.
Nazungumza nani ukiwa wapi?
Huyu ni Maigojo, Muranda Ward, Shinyalu Division, Kakamega County.
Karibu sana.
Mimi naweza ambia Mheshimiwa Eugene uchukue tu nafasi kama vile ndugu yako Michael Wamalwa alikuwa amechukua nafasi mpaka akatuonyesha sisi Waluhya tuende njia hii. Unaona, mtu mwenye anasema Malava wapigie serikali ndio wapate maendeleo. Sisi Shinyalu tayari mbunge wetu wako kwa serikali, lakini hatuoni maendeleo. Hapo serikali direct, lakini hatuoni maendeleo. Watu wa Malava wachague Panyako ndio ataleta maendeleo. Alafu niambie Mheshimiwa Eugene, tembeeni hizi division zote za Kakamega County, Busia, hata Vihiga, hata huko Bungoma, kwa baba wa Roma, twendeni pamoja tuendelee.
Asante sana ndugu yangu kutoka kule Shinyalu, nashukuru sana. Good morning 102.2 Lubao FM. Hello.
Mr. Javan, habari.
Yes, habari ya asubuhi.
Nashukuru Mungu, eneo bunge la Shinyalu, Bishop Edwin mwana wa Masenta Nje. Kwanza kabisa nashukuru mheshimiwa ameongea kama mtu 10. Alafu ningependa kumwomba kwa unyenyekevu. Unajua saa hii serikali imeleta pesa Malava na wako na watatumia mbinu gani kulinda kura zao, kwa sababu kuna kampeni hapo nyuma kidogo nilisikia kusema kuna venye vituo vya mheshimiwa Panyako italetwa furumai kidogo. Sasa sijui wako 100% vipi watangoja kura zao, andisi hao kuleta kuja kuharibu kura za mheshimiwa Panyako silinde. Alafu swali langu la pili, ningependa kuomba watu wa Malava msichanganye, kwa sababu sisi tuko kwa serikali Shinyalu, lakini maendeleo iko Shinyalu saa hii, ukitembea njia tunalia. Kwa hivyo wewe wapige kura kwa sababu ya mtu, si kwa sababu ya serikali ama ya chama. Pamoja.
Asante sana, nashukuru sana. Shukran. Good morning 102.2 Lubao FM. Hello.
Halo Lubao FM.
Yes, habari ya asubuhi mama.
Hapana, Mary Masukini application Application Malava Kakamega.
Yes, Malava, karibu.
Mimi kuna swali la
Haya, sijui network kama ni airtime hauna mami, hebu angalia angalia kisha urejee tena. Good morning 102.2 Lubao FM, habari ya asubuhi.
Hello Lubao.
Habari ya asubuhi ndugu yangu.
Mzuri sana.
Nashukuru. Sauti ya nani ukiwa wapi? Eneo bunge lipi, kaunti gani?
Huyu ni Cyprian Were kutoka Samiti, eneo bunge la Malava.
Karibu sana.
Asante. Mimi ningependa kuuliza Mheshimiwa Eugene Wamalwa maswali machache. Swali la kwanza, ule uongozi wa chama cha DAPK, mbona viongozi wote wa hapo juu ni Waluhya tu? Hiki chama ni cha Waluhya ama kinawakilisha sura ya Kenya? Swali la pili, itakuwaje iwapo Mheshimiwa Panyako akipita kura baada ya kuingia huko aingie kwa mrengo wa serikali au kama chama watamchukulia hatua gani? Swali la mwisho, yeye amesema kwamba alikuwa waziri wa maji wakati wa serikali ya Uhuru Kenyatta. Mbona hakumbuka kwamba tuko na watu wa Malava atuletee maji ili hali alikuwa na uwezo kwa ule upande wa maji?
Shukran sana Cyprian, maswali yako yatajibiwa. Good morning 102.2 Lubao FM. Hello, kaondoka namna hiyo kwenye 0733 252820, 0733 252820. Twende kazi. Good morning 102.2 Lubao FM. Hello.
Lubao
Habari ya asubuhi.
Mzuri sana.
Nashukuru. Sauti ya nani ukiwa wapi? Eneo bunge lipi, kaunti gani?
Udi ya Geoffrey Ngazeni nikiwa Shilakala, eneo bunge la Malava.
Karibu sana.
Jawa nisalamia mheshimiwa.
Mheshimiwa Eugene amesalimika.
Jambo jambo.
Asante. Swali yangu ni kwamba 2022 ulipata sisi iko na shida, unapata kwamba wapiga Nani? Je, mheshimiwa umejipanga aje na swala hilo?
Aya, sawa, tutaweza kujibiwa. Nashukuru sana ndugu yangu, shukran sana. FM, hello.
Bwana asifiwe.
Amen.
Robert Kubwa, Lubao Market, Kinyalu, mbunge Kakamega, Barasa.
Karibu sana.
Salamia mgeni.
Asante.
Amesalimika.
Ya, sasa mimi naona kwa upande wa upinzani na upande wa serikali, sisi wenyewe ndio tutaamua mwenye tutapigia kura. Hapo isichome watu, kila mtu umejua utapigia kura. Ni hayo tu, Mungu abariki.
Asante sana Robert. Ili kwamba niweze kusawazisha, naomba niweze kusoma pia SMS ambazo niko nazo hapana. Mnasema namna gani? Kuna wale ambao pia wanatutazama moja kwa moja, nitakuwa nasoma jumbe za kwenyu. Muhisi kwamba basi tuko pamoja, msije ukasema kwamba sajili inakuwaje. Anasema kwamba tuned in from West Kenya Kabras, na wapata vizuri sana Godfrey DC, shukran. Alafu anasema ni Antonio wa Pepsi, mpiga kura wa Malava constituency, nafuatilia online ikiwa Ruaraka. Salamia mheshimiwa. Swali langu kuu kwa mheshimiwa ni mikakati gani mmeweka kuhakikisha kuwa kura za Honorable Panyako ziko salama? La pili, iwapo serikali itashinda uchaguzi hizi ndogo zote, mtakumbatia vipi swala hilo? Swali la mwisho, huko Nairobi nimeshuhudia idadi kubwa sana ya wapiga kura wa Malava na wengi sana wako, na wengi sana ni watu wako, lakini wengi wao wanasema wangependa sana kwenda nyumbani wapige kura tarehe 27, lakini gharama ya maisha inawalemea. Wanafikiria sana kutumia labda shilingi 4,000 kwenda nyumbani na kurudi Nairobi inakuwa expensive kwao. Je, nyinyi kama watu wa upinzani mtaacha tu hizi kura zilizobaki Nairobi ama mtazifuatilia na mwakishe hawa wapiga kura wenye wanakaa mbali na Malava wamefika kupiga kura na warudi wanakoishi salama bila wao kugharamika? Ni Anto kutoka Equatorial Junction. Asante na shukuru. Jose Kalole anasema Ikolomani Malinya, niko ndani, nauliza Mheshimiwa Eugene Wamalwa, mbona hawataki kushikana na wawe kitu kimoja na akina Musalia na tuwe na kingpin moja Western? Anasema kwamba Eriko moja Lubao, Lubao FM ni Eriko moja Lubao, niko ndani, ambia Eugene Wamalwa tuko pamoja na Malava tumekubali. Ni Seth Panyako. Ford Kimungui anasema nikiwa Sangoma Waitatu Likuyani sub county, niko tuned in na Sibanduki, salamia Mheshimiwa Eugene Wamalwa, amesalimika. Nisome pia kwa wale ambao wanatutazama pale, anasema kwamba swali langu kwake, kiti ya Malava tunachukua au vipi? Kimungui huyo kutoka kule sehemu za Likuyani. Asante, nashukuru sana. Alex Muyana anasema mwambie kwamba tushaamua huko Malava. Collins anasema namna gani? Haron Masika na Yama anasema gote mtetezi Eugene Wamalwa. Asante, nashukuru. Alafu Collins Washikanga watching from Chiliva anauliza kwamba kati yake na Natembeya nani anaenda kusimama presidential candidate 2027? Right. MC Luka wa Muungaka anasema yuko ndani. Timothy Kweyu anasema are independent bodies like IEBC, DPP, IPOA truly independent? Alright, are independent bodies like IEBC, DPP, IPOA truly independent? Mike Wanyonyi, is there anything we don't know between Eugene and Natembeya because in most political rallies they are not working together? Please atuambie ukweli. Right, asante sana. Godfrey DC anasema watching from West Kenya, tuko ndani, asante. Nashukuru sana. Alafu anasema namna gani? Mwambie sisi wasanii hapa Kabras tunawaona vizuri sana. Asante. Alafu anasema kwamba asante, anasema kwamba Lianda Meshak following from Naivasha town, niulizie mheshimiwa if DAP will conquer the Malava by election, which are the infrastructure that they will help Malava to grow well as like some of the Bungoma County constituencies, and just as Mulembe Nation Moesh awaite Musalia na Wetangula wawe na okay, wakwenda kuweza kuunganisha jamii Mulembe family the way Ruto anafanya saa hii. Right? Asante. Ni baadhi tu ya masuala ambayo msikilizaji mmeweza kuyauliza pale meza kwa hoa pale. Naona kwamba simu zinazidi kuwaka kwa wingi sana. Tutachukua tu mbili hivi alafu kisha tuweze kumalizia. Good morning 102.2 FM, hello. Haya. Good morning 102.2 FM, hello. Naona kwamba inaleta mushkili kidogo msikilizaji kwenye 0733252820 maswali yote kiujumla, kisha mheshimiwa Eugene aweze kuyajibu kabla tuweze kumalizisha haya mazungumzo asubuhi ya leo. Namna gani? Good morning 102.2 FM, hello. Habari ya asubuhi.
Naomba usonge mbali na redio ama uweze kuzima redio kwako tafadhali.
Nimesonga tayari.
Haya, tunazungumza na nani ukiwa pande gani ndugu yangu?
Naitwa Jack kutoka maeneo ya
Naomba usonge mbali na redio. Kuna redio kando yako pale inatupigia kelele sana ndugu yangu.
niko mbali sana na
Haya, kutoka Kisa East karibu.
niko na swali kuhusu Eugene Wamalwa.
Hapana, kidogo ndugu yangu kule Kisa Mashariki ulipo na kuna radio karibu. Wacha Mheshimiwa Eugene aweze kujibu yale, alafu kisha muda ukiruhusu sawa, usiporuhusu pia nitashukuru sana. Karibu sana Mheshimiwa Eugene kwa maswali ambayo wananchi wameweza kuuliza uweze kuyajibu.
Asante. Kwanza niwashukuru sana kwa kuhimiza jambo la kuchunga kura, na vile vile wengi kusema tayari washaamua mbunge wa Malava anayekuja ni Seth, kama sio Seth ni Panyako. Waona uamuzi huo unaambatana na utafiti wa kisayansi ambao tayari umefanya. Na hatusemi tu utafiti umefanya na upinzani, hata ule wa serikali. Vile mnaona ndege zinamwagika pesa, tayari wamejua the will of the people of Malava ni kwamba wangependa Panyako awe mbunge wao, na sidhani pesa hizo ama njama ya kuiba kura ama ya kuleta fujo itabadili ule uamuzi wa watu wa Malava. Ile tuambia Bwana Ruto, let him be a Democrat, let him accept defeat, ya kwamba sio DAP imeshinda, it is the will of the people of Malava that has prevailed. Watu wa Malava wanataka kiongozi mtetezi atakayekuwa mtetezi wa wanyonge wa Malava, atakayefuatilia mambo mengi ambayo yamekwama, ahadi nyingi za uongo. Kwa miaka 3 wamengoja, wamengoja, mwaka umebaki mmoja, sasa ndio wanaanza kuambia, oh, yale tuliahidi 30% sasa tumeanza. Nafikiri ni Panyako ndio atakuwa hiyo sauti. So nataka niwahakikishie kwamba sisi kama chama tunaungana na wenzetu, tuko muungano wa nguvu sana wa upinzani ambao wote tumekuja pamoja, na tunataka tuhakikishe ya kwamba mkipea kura zenu Seth Panyako, hizo kura zitalindwa. By election sio kama general election ati serikali inaweza iba iba. Tumetoa wabunge wetu, viongozi wote wote tuko hapa Malava. Kuanzia vile tumesema wiki hii hadi tarehe 27, mimi sibanduki, sitoki Malava hadi tukamilishe kazi hii, na tutagawana polling station zote, tutagawana hizi ward zote. Nafikiri Cleo Malala na already Senator Khalwale wamejipanga kwa kila ward, so msiwe na wasiwasi hata kidogo ati mkitoa kura yenu kwa Panyako itaibiwa. Haitaibiwa kamwe. Tuko hapa, tutakuwa na ninyi hadi watangaze Panyako kuwa mshindi wa kura hizi. So hiyo kazi mtuachie ya kuchunga kura, ila tu tutoe ilani kwa machifu wetu, sababu tunasikia leo Bwana Murkomen anakuja, wako wanaita machifu na wanataka kuanza ile intimidation ya chiefs, eti wapewe pesa, na wanatuma watu hapa waanze kununua ID cards, vitambulisho. Sasa ukiwa mpiga kura wa Malava, ujue ya kwamba hawezi piga kura bila kitambulisho. Ukiona mtu anakuja kwako anatafuta kitambulisho chako, ujue huyo ni mtu wa Kasongo, anataka, sababu anajua tayari uamuzi umefanywa, anataka apunguze kura za Panyako. Tafadhali usipeane kitambulisho chako, sababu bila kitambulisho hutapiga kura. Na chiefs ambao mnahusishwa na ambao mnaenda kupewa pesa kutumia wazee wa Maliguru na watu wa nyumba kumi kuanza kununua vitambulisho vya watu, mjue tuko macho na tutawafuata. Tunajua kule mko na ile sehemu ambazo mnaenda kufanya mambo haya. So tuko na security ya kutosha. Vijana wetu wa Malava, Gen Z, popote mlipo, tunawaomba muwe macho, mtembee na Seth, mchunge hii kura, mtusaidie na mtuambie wale machifu ama wazee wa nyumba kumi wanaotumika kwa kupeana pesa kununua vitambulisho. We will deal with them. Chief anayevunja sheria ni mhalifu kama mhalifu mwingine yote, awe chief, awe assistant chief, awe hata kiongozi yoyote serikalini, atakayekuja Malava kujaribu kuharibu and to undermine the will of the people of Malava, huyo tutaonana naye mundu kwa mundu. So swala la kuchunga kura mtuachie, lakini kura mpe Seth. He's the best bet you've got. He's going to be one of the best MPs after Soita Shitanda wa Malava. Nataka pia niwahakikishie ya kwamba kwenye chama chetu cha DAP Kenya, vile tumesema, tuko kitu kimoja, tuko tunafanya kazi pamoja.
Mkituona tumekuwa hapa pamoja, vile nimesema nikiwa kiongozi wa chama, nimekuwa hapa Malava na deputy party leader wangu Wamunyinyi, tumefanya campaign naye, joint campaign na deputy party leader Natembeya, tumekuwa pamoja. Ni huyu deputy party leader wa pili Ayub Savula peke yake ndio amejitenga nasi, lakini hiyo tunaheshimu uamuzi wake kuondoka kwa chama chetu na kujiunga na chama kingine, but there will be no vacuum in DAP, na watu wengi tumefungua milango, madirisha, waingie kwa chama hiki. Kwa hivyo the future of DAP is bright and ingawa wananunua watu wote. Umeniuliza swali yule wa kwanza ya kwamba umesikia Kasongo ananitafuta. Ni kweli, kama kuna sehemu mbili Kenya hii Kasongo ataishi ni hapa Western na kule Ukambani. Ako huko siku nne, amekuwa huko juzi, amerudi tena. Amekuwa hapa Malava juzi, amerudi, amekuwa Mumias, anarudi tena, sababu anajua hapa Western na kule Eastern ndipo the next president and the next deputy president watatoka. So focus kubwa itakuwa kuangalia kutafuta huyu Wamalwa na kutafuta Kalonzo. Lakini leo nataka nihakikishie nyumba ya Mulembe ya kwamba hata wakinunua watu wote hapa Western, hawezi nunua huyu kijana Wamalwa. You know my record. Mnajua ndugu yangu marehemu kijana Wamalwa, Moi alikuwa na pesa nyingi sana, alijaribu lakini hangenunua Wamalwa. Kama kuna chama kimebaki hapa Western, nirudie hii, vyama vyote Kasongo ameviweka kwa mfuko, ANC ya Mudavadi, Ford Kenya, Weta, ODM, chama kimebaki ni DAP. Leo nataka niwahakikishie chama chenu cha DAP Kenya hakiwezi nunuliwa as long as I'm the party leader. Ruto knows that. Hata akinitafuta na pesa ngapi, he'll be wasting his time because I'm not for sale and our party DAP is not for sale. Na naamini hata aende Ukambani mara ngapi, hawezi nunua Kalonzo Musyoka, hawezi nunua Wakamba. Of course Wakamba wanastahili maendeleo kama Wakenya wengine vile tunavyostahili hapa. Nataka niseme pia kwa yale ambayo yule ameniuliza nikiwa waziri, nilifanya nini, mbona tukufanya maji. Kuna miradi mingi tulifanya hata hapa Malava ya maji, kule upande wa Vihiga County na serikali ya Ubelgiji tulileta maji ya 1.8 billion. Kule Trans Nzoia kuna maji kutoka mlima Elgon kwenda hadi Kolongolo. Huko Bungoma kuna maji tuliweka kutoka mlima Elgon tena Terem kuja Chwele kwenda mji wa Bungoma. Na haya yote ni ile mimi si mtu wa kupiga vifua. Wengi wanasema oh, sasa Wamalwa ulifanya nini? Mimi nilikuwa waziri Mluhya peke yangu kwa serikali ya Uhuru Kenyatta. Tulikuwa tumeteuliwa na ndugu yangu Echesa hapa, akapata injury kidogo kama game inaanza anza, so nikabaki peke yangu na nilibeba, nilikuwa macho ya kila Mluhya Kenya hii na nje ya Kenya, and I'm proud ya kwamba I did my best in terms of delivery, not just to this region but to the whole country. Hapa wakati nimekuwa the only Luhya member of cabinet nikiwa waziri, tulipigana na tukaleta university tatu during my time. Charter ya Kibabii University, kuna wengi walisema haiwezekani, the university was not complete. Nikapigana tukaleta Uhuru Kenyatta akasign hiyo charter tukiwa Bungoma. Hapa Kakamega, hapa tulipo, nileta Uhuru Kenyatta hapa akikamilisha muhula wake wa pili, na hapa ndio tulileta charter mbili, moja ya Kaimosi University pale Vihiga, ya pili Alupe University kule Busia. I'm so proud. Mungu akinichukua kesho, watasema kijana ya Wamalwa alipokuwa macho yetu kama Waluhya kwa serikali, wakati wake tulipata university tatu. University ni kubwa kuliko hata factory ya Mumias. Masinde Muliro is the one that has grown hii Kakamega, and I'm proud again, tukiwa kwa serikali ya Kibaki. Wakati wa Moi hatukupata university yote, tulishikana kama ministers tukapigania hii Masinde Muliro University. So I'm happy that I made my contribution, lakini pale tumefika, nataka sasa mbunge anayeingia kuwatetea. Kuna miradi ya maji kando na the earlier program ya maji ambayo tulifanya Malava hapa, it's a smaller program, lakini kuna mradi mkubwa sana nilikuwa nimepigania. Huo mradi unaitwa the Greater Bungoma Kakamega Bulk Water Project. Ulikuwa mradi wa 30 billion. Nikiwa waziri wa maji, that was my legacy project. Nilisukuma kando na ile wa Thiba Dam ambayo iko kule upande wa Mwea kule. The biggest, second biggest project Kando na ile ya Ukambani ya Thwake, ni hii ninaongelea. Tulikuwa tunachukua maji hapa na Buyole Falls. Maji hayo tuna pump hadi milima ya Chimoi. From the hills of Chimoi, hayo maji yalikuwa yanaingia Malava, yanaingia Navakholo, yalikuwa yanaenda kusaidia watu wa Kakamega na Bungoma kule, the entire Webuye East and West hadi Kanduyi hadi Bumula. Mradi huo wakati nimetolewa na ni Mheshimiwa Ruto ndiye alisukuma, sababu alitaka sana aweke waziri wake pale, na akanitoa katika wizara ya maji. Nilikuwa nimemaliza, ulikuwa umekamilika, na wakati yule waziri Chelugui aliingia kutoka Baringo akasimamisha huo mradi. Mimi nimeambia Seth Panyako akiingia, I have all the details, nataka asukume huo mradi, sababu ni Bwana Ruto alisimamisha maendeleo kuja maji kuja hapa Western, na aka turn focus kupeleka upande wa kwao. So mradi huo ambao ulisimamishwa wa 30 billion will be a game changer. Shida ya maji Malava hii na almost half of Kakamega ingekuwa sorted out by that project. I would do anything to support Panyako to ensure mradi huo unakamilika, sababu pesa nyingi focus ilienda Aroro na Kimwarer. Na hiyo I can say today, you cannot tell Luhyas you want to empower them and you deny them a project ya 30 billion, alafu uko unachukua 60 billion unapeleka kwenu Aroro na Kimwarer, na unakuja hapo unasema unapenda Waluhya. You cannot say unapenda Waluhya. Na hapa Turbo tumekuwa na Kevin Okwara, kijana Mluhya alishinda kura tukiwa na wewe Jubilee, Bwana Ruto, ukamnyima ticket. I had to put my foot down, ndio Okwara akapewa ticket. Lakini alipopewa ticket, Bwana Ruto aliambia Wakalenjin wake, msipigie huyu Mluhya, there's no way anaweza kuwa naweza tawaliwa na Mluhya hapa. Wakachukua Mama Janet independent, Mkale ndio mbunge huko Turbo. Kama Luhya unasema unapenda Waluhya, why did you do that to Okwara? Kwani Okwara hakuwa Mluhya ndio unaambia hawa Kabras unapenda Waluhya? Why are you Farouk unaanza kuhamisha Waluhya huko kwenu? Una forced sale of lands. Unahamisha Waluhya, upende usipende, chukua hii pesa, hama. Huko Chepsaita. This is happening. Nimetembea Wakabarasi wanalia, wamehamishwa na Farouk. Na huyu Farouk anakuja hapa, anaanza kuambia Waluhya tumchezee dance. Ambia kina Ndakwa penduka, penduka. Wewe unaambia mwanaume wenzako apenduke, unataka uone nini? Kwani wewe ni shoga? Hii madharau ndio tumesema hatutakubali. Hii madharau 27 mwezi huu tunamaliza ya madharau. Na huwezi kuja hapa wanarudi wanasema hawa hawana akili hawa Waluhya, nitawapanga tu, nitawapanga. Kama umepanga Musalia na Mudavadi hadi 2032 na Wetangula. Mimi Wamalwa naambia mimi sipangwingwi, hawa Waluhya hapa 2027 niko tayari kuonana nawe, hatutapangwa. Asante.
Kuna SMS ya mwisho nikisoma, nasema good morning Lubao FM, I'm Justus from Kisa East Asia. Tuachilia huku, tunakuomba utusukumie kijana wetu Ayaya. Tafadhali tunakusihi, Ayaya ni mtu amekubalika na kila mtu.
Ayaya tumemshika na leo mtaona deputy party leader wangu gavana anatembea huko, na akitoka kuna timu ingine itakuja kuendelea na campaign zake. Ingine yote mnasikia ni propaganda, msiitilie maanani. Tunataka tushinde kiti cha Kisa East, tunataka tushinde kiti cha Malava na kiti cha Kabuchai. Na tunaombea wenzetu wa DCP washinde kiti cha Magarini, wa DP washinde kiti cha Mbeere North, ili tuonyeshe wazi wazi Wakenya wamesema one term Bwana Ruto, anza kufunga virago, uanze kurudi pole pole Sugoi.
Shukran. Tukimalizia, mmefikia wapi mikakati ya kupata mmoja wenyu kwenye United Opposition ambaye atawania ama kuweza kupeperusha bendera yenyu katika United Opposition kwenye uchaguzi wa mwaka 2027?
Tumepiga hatua kubwa sana, na hizi by elections zimekuwa kama litmus test. Unajua zamani kabla hujafanya mtihani ulikuwa na performance vile itakuwa, hata walimu wangeproject kwa darasa langu, huyu atapata A, huyu atapata B, huyu ni wa D minus. So litmus test ni hizi by election, na ndio sababu tuomba watu wa Malava sana wachukulie kura hii kwa makini sana. Ni kura muhimu ambayo itakuwa na direction kwa 2027. Vile tumekubaliana na hawakuamini upinzani, tunaweza kaa tukubaliane. Mimi na Cleo na Riggy G tulikaa tukakubaliana juu ya Malava. Edgar Busiega akaunga ndugu yake Panyako. Imewashtua sana.
Tukafika Magarini. Magarini was very tight kati ya Wiper na DCP, lakini tumekaa almost 8 hours na tukakubaliana kama tunataka hawa Wakenya wachukulie seriously, lazima tukubaliane viti hivi ndio wajue kama wanaweza kubaliana hivi, hata kile kimebaki cha urais watakubaliana. Na tukakubaliana. Kalonzo Musyoka, lazima nimshukuru sana, aka withdraw candidate wake Magarini, licha ya kwamba kuna Wakamba wengi kule. Na siku ya Jumatatu, Jumanne naingia kule na Kalonzo Magarini kuchapa campaign kwa jamaa wetu wa DCP. Mbeere kulikuwa na shida kubwa, sababu tulikuwa na DCP ndio iko most popular kule Mbeere, lakini DP walikuwa na a very popular candidate anaitwa Karis na Mbasi. So tukafanya utafiti na Bwana Gachagua vile ame withdraw Malava, aka withdraw tena candidate wake Mbeere. So mambo haya wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Mambo haya yameshtua serikali sababu inaonyesha dalili ya kwamba hawa watu wa upinzani tusiwachezee, kumbe wanaweza wakaafikiana na wakubaliana watoe mtu mmoja. Kama tunatoa mtu mmoja Malava, kama tumekubaliana watoe mtu mmoja Magarini, kama tumeweza kutoa mtu mmoja Mbeere, inawezekana tutoe mtu mmoja kwa urais. Jana nimesikia Bwana Ruto anasema, oh, wanaume watano hawa wanatembea na mama mmoja ati wanaunda serikali. Inawezekanaje watu? Ikanikumbusha ile Daniel Toroitich arap Moi alisema tu wakati kakangu Wamalwa kijana alianza kutembea na Mwai Kibaki na Charity Ngilu, wakikutana Serena, wakinywa kikombe cha chai. Moi akasema hii mambo ya wanaume wawili kukaa na mama mmoja kwa hoteli kila siku wanafanya nini? Kumbe wanaunda serikali. So nataka niambie Bwana Ruto, history repeats itself. Wanasema maji hufuata mkondo. Ile barabara Kibaki, Wamalwa na Ngilu walichukua tu, hiyo ndio barabara tuko tunachukua, Wamalwa tukiwa na Gachagua, tukiwa na Kalonzo na wengine, maji yanafuata huo mkondo. Na nataka niwaambie ya kwamba asishangae ati wanaume watano tunakaa na mama mmoja anaitwa Karua, tunaunda serikali. Siku ile tuta unveil our flag bearer, hiyo ndio siku Ruto atajua anaenda nyumbani. Kwa sasa wacha aende kusema ah, haiwezekani, haiwezekani, but history is repeating itself. Kile naomba watu wetu tusimame pamoja, tuungane. Kama tunataka siku moja Mluhya aitwe His Excellency the President of the Republic, itatokana na umoja wetu. Na hii kura ya Malava imetuleta pamoja. And I must thank all our leaders, kutoka Senator Khalwale, kutoka Senator Malala, ndugu yangu Edgar Busiega, tukiwa na Brian Lishenga, tukiwa na deputy party leader wangu George Natembeya, tukiwa na ndugu yangu wa Munyinyi na wengine wote SGSA, tumeshikana, tuko kitu kimoja, and I'm sure when we win Malava, we will win 2027 against William Ruto.
Mheshimiwa, nipate kauli.
Ni kuomba vijana wetu Gen Z ya kwamba popote mlipo, usajili wa wapiga kura unaendelea. Western hii kura zetu idadi bado iko chini. Inafaa tukienda kwa debe tuwe na not less than 5 million votes, sababu hizo ndio zitupa uzito. Sisi kama viongozi tumesema, I mean, kwa mara ya kwanza Mungu ametubariki sasa, vyama vingi ndio huwa vinatugawanya, lakini sasa Musalia na ANC yake, Weta na Ford Kenya, Sopa na ODM wameenda upande wa Kasongo, wametoa jam. For the first time we have a serious opportunity of succeeding in uniting Western na tupige block moja. What we need to do is to enhance our votes. Kakamega hii sioni kwa nini Kakamega tusiwe na kura sawa na Kiambu. This is one of the biggest rural counties outside Nairobi. Na tunaangalia Kiambu, tunaangalia Kakamega, tunaangalia Nakuru. I don't see why Kakamega should not have over 1.5 million registered voters. Hii Bungoma, I don't see why Bungoma should not have over 1.2 million registered voters. Vile vile kule Trans Nzoia, Vihiga na Busia. Focus yetu after Malava iwe kuongeza kura zetu, alafu kuongoza watu wetu waje pamoja, alafu twende kwa meza kama kitu kimoja. Kile nitawaambia pia, mwenzetu ambaye tunaenda kumng'oa halali atajaribu kutugawanya. I give you my word as your son that I might not be a billionaire, But I'm not for sale. Hata Ruto leo aje aniambie nina bilioni 2-3 hapa, kijana Wamalwa, ingia broad base, wachia mimi Western, sitawauza. Najua wengi wamekuwa compromise na pesa. Najua ya kwamba ni wiki hii tu wengine wamenunuliwa kutoka kwa chama changu, lakini even if William Ruto buys everybody, he will not buy Eugene Wamalwa, he will not buy DAP Kenya. Tuchukue chama hiki kiwe kama safina ya Noa ambayo itaokoa umwana omuluya. Hii madharau tunaona umundu ame bunandecha khumaloba ke Baluya akhupange mwana wa Farouk. Hii madharau iishe tarehe 27 Novemba mwezi huu, mwaka huu. Asante.
Shukran, asante sana party leader kwa kufika studioni kwa mazungumzo. Nashukuru sana kwa mwaliko wa kuweza kufika studioni. Asante, orio mno sana.
Orio mno, thank you.
Asante. Msikilizaji, mtazamaji, tumekuwa pamoja na kiongozi wa chama cha DAP Kenya, Mheshimiwa Eugene Wamalwa ambaye